Mimi kuna mzazi mmoja ambaye alikuwa ni jirani na alikuwa anawekea mtoto wake filamu ambazo ni chafu chafu ili mtoto aache kulia.
Oh.
Anamwekea, naam.
Eh.
Nikamwambia, mami, siku ya pili nikiona ukifanya hivyo nitakuitia polisi. Mama akasema mtoto ni wangu. Nikasema okay, najua ni wako. Lakini kama una uwezo weka alafu nikupate. Hata kama ni wako weka. Hakuwahi weka tena. Na nilikuwa nimesema angeweka ningemuitia askari.
He.
Ni kwa sababu gani? Huyu mtoto ambaye tunajaribu tunakataa kurekebisha leo ni muhimu sana kwa jamii hapo kesho.
Eh. Eh. Mm.
Hivyo basi usiache mtoto akiharibika sababu ati si wako. Hata kama si wako wa kumzaa. Kitambo mimi nilikuwa nachapwa na mtu anakupata unafanya makosa anakuchapa. Ukiambia baba nyumbani, baba pia anakuchapa.
Mm. Anakuongezea.
Unashindwa, ai baba anipendi.
Mm.
Kumbe alikuwa anataka niwe mtu wa kuwajibika katika jamii.
Mm.
Kwa hivyo leo hii mkiona mzazi yote ambaye anarekebisha mtoto, hata watoto pale nyumbani, tafadhali wazazi, wache tuchukue jukumu, tuwe responsible.
Mm. Mm.
Na kuna wazazi ambao ukiona mtoto amefanya kosa alafu mtu amemwadhibu, unakuja unasema umeguza mtoto wangu kama nani?
Mm. Ya, anaanza kupiga kelele na kutusi mbele ya huyo mtoto tu.
Unaanza kupiga kelele. Hiyo ni kuharibu mtoto.
Unadhani huyo mtoto atakuheshimu aje? Hata wengine wanaenda to the extent anaenda shuleni.
Naam.
Ati we mwalimu, mtoto wangu sijui ulimfanyia nini nini nini.
Naam.
Mwalimu mbele ya mtoto. Eh.
Wacha hivyo, kuna mtoto mmoja ambaye nakumbuka vizuri sana, mwalimu alimwadhibu akaambia mwalimu, unanichapa na unajua mimi ndio nakulipa mshahara.
Woi?
Mtoto amejuaje kwamba wewe ndiye unamlipa mshahara mwalimu?
Woi?
Hii ni maadili ambayo kuna mambo ambayo kama mzazi hauruhusiwi kuyaongea watoto mbele ya mtoto.
Mbele ya mtoto ndio kabisa.
Unaharibu mtoto na unaharibu mazingira na future ya huyo mtoto.
Mm. Mm.
Kumbuka kitu kimoja, mwalimu pia ni mzazi.
Mm. Yes.
Na huyu mwalimu ni mzazi kwa mtoto, na chochote ambacho mwalimu anazungumzia mtoto kitampata.
Mm.
Kuna mtoto mmoja ambaye namkumbuka vizuri sana tukiwa shuleni wadogo, alikuwa mtoto kichwa ngumu kila wakati, mwalimu alikuwa analalamika kila wakati.
Mm.
Na baadaye huyu mtoto leo hii maisha yake, namjua ni age mate wangu, maisha yake imeharibika kwa sababu alikuwa mjeuri.
Mm. Mm.
Kwa hivyo mzazi ambaye unanipata au unanisikiza popote ambapo upo, ama wewe mtoto ambaye uko popote, mtoto ambaye anakushinda kwa umri, anapokupa ushauri ama wasia nzuri kama mtoto, tii na ujiulize ni kwa nini hakuna mtu ambaye, after all nikikuadvise vizuri, what am I benefiting from it?
Mm. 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 Yes.
Nothing.
Mhm. Mm.
Ni wewe maisha yako inayatengeneza, wewe ndio unasaidika.
Wewe ndio unasaidika, ndio.
Kwa hivyo mzazi haimaanishi ni mzazi tu kwa sababu umemzaa, ni mzazi kwa sababu unaajibika na unaweza kupeana mwelekeo ulio bora kwa mtoto mwingine.
Mm. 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 Kabisa.
Naam.
Alright.